Kuteswa na kufa na siku ya tatu kufanyaje? Kufa. Kwa hiyo pale mzungumzaji ni nani? Ni Yesu mwenyewe amezungumza maneno yale, kweli? Aya, shukrani Mti. Nishakuelewa, inafaa hivi. Haya. Kwa hiyo Yesu amezungumza hapa kwamba anafaa kwenda apate mateso siku afe na siku ya tatu afanyaje? Afufuke. Sawa, tushaelewana? Kwa hiyo hiyo maneno ya nani?
Kwa hivyo box yake
Ya Yesu Kristo. Ukatoa Qur'ani 4:157, kweli?
na asikubadilishia.
Mungu anasema hawakumua wala hawakufanyaje? Hawakumsulubu wala hawakumuua. Katika Qur'ani mzungumzaji Mungu. Mungu ndiyo anasema. Katika Biblia mzungumzaji Yesu. Sasa wewe unasema kwamba itakuwaje Yesu aseme uongo? Yesu hakusema uongo, wewe ndiyo kuelewa. Kuna maana ya kufa na kufufuka. Maana yake nini? Yesu aliposema kwamba inanipasa niende Yerusalemu na kuteswa na kufa na kufufuka, alikuwa mkweli. Mkweli kwa maana gani? Mpatie hiyo maiki nikuoneshe kitu. 15:24 Luka. Hii ndiyo maana yake.
Nishafungua mwalimu.
Wewe ndio hukumuelewa.
Angalia hapa brother.
15:24 ama pia 15:31 ili utapata kwamba
Kwa sawa mwalimu, tayari kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa
ndio. Unaona sasa Biblia inafafanua wazi maana ya kufa na kufufuka. Anasema Biblia kwamba kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, twende
naye amefufuka,
naye amefufuka. Maana yake nini?
alikuwa amepotea naye ameonekana.
Amefanyaje? Amepotea naye ameonekana. Mpe huyo mic. Ndugu yangu, umeelewa maneno hayo?
Sasa Yesu amepotea wapi?
Sasa sijui, manake mtu akipotea kusema amepotea wapi. Kitu ameweka wazi ni kwamba maana ya kufa na kufufuka ni kupotea na kupatikana. Kwa hiyo ina maana kwamba Yesu atapotea, baada ya siku tatu atapatikana. Ndiyo maana alikuwa anasema, alikuwa anamaanisha kwamba atapotea kwa siku tatu na baada ya siku tatu ataonekana. Kwa hiyo alikuwa mkweli. Kwa hiyo Qur'ani naye pia kweli kwamba hawakumua ni kweli, na ni kweli Yesu kapotea na akapatikana, ndiyo maana yake.
Sasa alipotea wapi?
Sasa sijui
Nionyeshe haya, alipotea wapi?
pale alipotea 12:36, haya ya mwisho, alafu
Yeah.
Niko hapa mwalimu.
lakini mwalimu naona kama ni swali jingine ama ni swali lingine.
Baadaye mnayo nuru.
Subiri, nafikiri ameelewa.
No.
Imalizie tu, lakini swali lingine.
Hili ni swali lingine. Kwanza ameelewa kwamba Yesu alisema nitateseka siku tatu, nitakufa, halafu nitafufuka, bimaana nitapotea halafu nitapatikana. Sasa anasema kwamba alipotelea wapi? 12:36 Mathayo. Yesu twende sasa.
Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo,
Yesu anafafanua alikuwa wapi. Anasema subiri, maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, twende,
ili mpate kuwa wana wa nuru.
ili mpate kuwa wana wa nuru.
Hayo
Ndiyo
aliyasema Yesu,
yayo aliyasema Yesu, akafanyaje?
akaenda zake
Ndiyo.
akajificha wasimuone.
Sasa Yesu alijificha, alikojificha kusema, manake ukisema haujajificha, lakini ukinyamaza umejificha. Kwa hiyo alijificha kwa siku tatu, na baada ya siku tatu akatokea. Nafikiri ndio hiyo swali, ndio ajibu yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Chukua muda wako, ndio maana tumekuja kukuchanganua. Ukichanganyikiwa tunakuchanganua. Angalia tu kwenye simu, tatizo ni ukija na simu. Ukija na simu hapa, walimu wangu wanafanya tu mraja ya jioni, asubuhi, wanabeba kwa akili. Ukisema tu fulani fulani anatoa aya, fulani fulani anatoa dalili. Sasa wewe umekuja na simu, ndio tatizo. Una akili ya kwako na una akili ya simu.
Hiyo nyinyi mmesomea. Haya,
Hatujasomea, hatujaenda madarasa, ni Mungu tu.
nataka nieleze Qurani 9:29.
Ngapi ngapi? Qurani 9:29, Suratu Tauba.
9:29 ameingia swali nyingine. Elewa tu mwalimu.
Atapata tu. Alijitonga kaa tayari, swali la kwako. Mimi nawapa tu swali moja moja. Na tuwe tunafanya mraja na tukiona nini ndio hivyo. Mimi na muda mrefu kidogo nilikuwa mzee, lakini saa hii nitaanza kurudi.
Haya,
Mimi sijua muhadhara ulikuwa umesimama.
swali ya qatilu alladhina, swali ya qatil mwalimu.
Bwana
Inasema piganeni, piganeni na wale wasioamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho wala hawaharimishi alivyoharimisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hawashiki dini ya haki miongoni mwa wale waliopewa kitabu.
Ndio. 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 Ndio.
Piganeni nao mpaka watoe kodi kwa hiari yao, hali wametii.
Jizya, pe mic.
Sasa swali langu ni weje, tunasema Uislamu ni dini ya amani,
Yeah, Wesley. Yeah.
na hapa wanasema piganeni nao.
Oh, sasa unauliza vipi hapa mnaambiwa mpiganeni na wao na hali ya kuwa Uislamu ni dini ya amani. Hali Kitonga. Swali hiyo ni ya dakika 2 hata nyingi ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anaitwa Wesley. Napotoa sauti usikike.
Naam,
Unasemaje?
niko salama.
Shida yako ni kupigana, si ndio?
Eh.
Wakati serikali inasema tupigane na njaa, tunakuwaga na silaha gani? Wakati rais anasimama anasema tupigane na umaskini, tunakuwaga na silaha
Tupigane na ujinga.
nini? Mbaya umesizi na ni nini?
Ah.
Shida yako si ni kupigana?
Eh.
Wewe wakati serikali inasema tupigane na njaa, tupigane na umaskini, tunakuwaga na silaha gani?
Hakuna.
Kupigana sio hivyo unataka kuleta wewe hapa. Sasa hivi tunaipigania dini ya Mwenyezi Mungu, toka na silaha.
Ah.
Juzi baba anazunguka anasema azimio la umoja hashtag inawezekana, si ndio? Akasema nataka watu yake wawe na bunduki na risasi, si ndio? Anafafanua anasema bunduki ni kura na risasi ni nini? Ni kitambulisho, si ndio?
Mimi sifuatiliangi.
Na ndio nakupa mfano. Kwa hivyo ukisikia Mungu akisema tupigane nao, hata hapa tunapigania dini ya Mwenyezi Mungu na sio bimana ati tuchukue silaha tupigane. Tunaelewana?
Kuna watu wanafanya hivyo.
Umenielewa? Lakini umenielewa?
Eh. Ndio.
Salamu alaikum.
Yaani Ali sio wewe. Yaani Ali leo umejibu swali professional, short and precise, yani sijaweka mimi sikuwa nafikiria. Ah, Winsley. Oh, mimi sijasikia leo Ali, mashallah, Mungu akuzidishie. Walimu, yani mngekuwa hivi mambo ingekuwa super wala si zile. Haya, lete swali lingine. Swali limeeleweka kabisa, short and precise. Kiutaalamu, kiufundi, kiprofessional. Ndio unaambiwa palipo na wazee pana hikma. Na palipo na wazee hapa haribiki neno. Alete swali lingine Winsley.
Mnanichanganya lakini.
Ah, unajibiwa tu short and precise. Ukisema tunakuchanganya, wacha tukuchanganue. Alete swali tukuchanganue.
Sina swali lingine.
Eh?
Sina swali.
Zimeisha. Ni hiyo tulikuwa nayo. Wesley alikuwa amesema amekuja na maswali ya ajabu ajabu. Sasa walimu vile wanamjibu ni slow, yani short and precise, lakini yenye maana kubwa. Unajua katika wanazuoni wa Kiislamu wanasema hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kitu ambacho anazungumza, kitu kinachoitwa jamiu kalima. Alikuwa aweza kusema neno moja, lakini ukiamua kulitafsiri unaweza kuweka hata volume 8. Neno moja lakini lenye maana kubwa. Kwa hivyo leo ndo walimu wangu wamekufanya hivi. Sasa mimi nikuulize swali. Winsley, nikuulize swali. Nikuulize na nataka nisikie.
Uliza, uliza.
Wewe dini gani?
Lakini unajua nyinyi mmesomea.
Kwa hivyo wewe hujasomea.
Ah?
Wewe hujasomea. Winsley, wewe hujasomea.
Naam. Ah, sina, najaribu tu.
Sasa wewe ukisema tumesomea, ninashindwa tulienda shule gani kusomea? Na sisi ni watu wa barabara, tumejifunzia tu hapa barabarani. Lakini kuna kitu kipawa Mungu anakupa. Na wewe pia naona umekuja na maandiko, na mimi sikuulizi swali ngumu, nakuuliza swali nyepesi kabisa.
Naam.
Wewe dini gani?
Kristo.
Kristo. Kwani Yesu alikuwa Mkristo? Au wewe umepata wapi aya uwe Mkristo? Mfano mimi ukiniuliza mimi Muislamu, ukiniuliza aya nitakupa.
Unajua
Wewe ulipata wapi kuwa Mkristo?
Kristo inamaanisha unafuata mafundisho ya Yesu Kristo.
Yaani ina maana sio dini. Ukristo ni maana wala si dini.
Dini inamaanisha
Wewe nimekuuliza dini gani ukaniambiaje?
Kristo.
Mkristo, maana dini yako Ukristo, au sio? Au sio?
Ndio.
Mfano mimi ukiniuliza dini yangu nakwambia Uislamu, na mimi Muislamu, au sio?
Ndio.
Kwa maandiko ukitaka naweza kupa. Sasa wewe ni Mkristo, maana yake ni mfuasi wa yale mafundisho ya dini gani?
Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo ama ya Ukristo?
Kristo.
Ya Ukristo, very good. Kuna aya yoyote ambayo inasema Ukristo dini? Wacha niweke kwa ufupi. Ili wewe uwe Mkristo, kuna aya inayokufanya uwe Mkristo. Wacha nitoe mfano.
Sio lazima.
Utanishangaza. Kenya ina katiba? Kenya iko na katiba?
Ipo. Ndio.
Kabla hujafungua katika katiba ya Kenya, hapa juu pameandikwaje? Ama hata nisumie mfano mdogo, una kitambulisho kimeandikwaje?
Ndio. Republic of Kenya.
Well, very good. Kwa hivyo mtu akiona hiki kitambulisho inajulikana wewe ni mwana Kenya
Halisi.
halisi, kwa sababu kimeandikwa Republic of
Kweli.
Kenya. Na hivyo pia katiba. Kwa hivyo ukiandika Winsley, lakini hapa juu tumeshajua huyu mwenzetu huyu, huyu Mkenya huyu. Hata kama uko London tunajua huyu Mkenya huyu. Ukiwa hata Moscow tunajua huyu Mkenya. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Sasa wewe ulipata wapi Ukristo dini? Swali nyepesi tu, hailitaki hata maandiko. Kama utapata moja mbili nitashukuru, au niambie hakuna, pia umeshajibu.
Hakuna mahali imeandikwa hiyo.
Hakuna mahali imeandikwa.
Ndio.
Wewe ni umefuata tu, umekuta watu na wewe ukaingia.
Lakini sinafuata mafundisho ya Yesu.
Ndio, mimi sijakataa, lakini umeniambia kila kitu. Hata hiyo nguo uliovaa ina nembo. Ukiangalia hapa kwa tag yake imeandikwa made in Brazil au Argentina au London, made in London, alafu na kampuni, si ni kweli?
Ndio.
Kwa nini inaandikwa? Ili ijulikane lebo, si ni kweli?
Ndio.
Hata kwenye hii saa yangu ukiangalia ni Citizen, lakini huku nyuma itakwambia imetengenezewa ni water resistant na nini, lakini ni made in where. Kwa hivyo ni kampuni gani? Sasa wewe huwezi kusema baadaye unafuata tu bila, unaelewa? Hata ukienda kotini huko unaulizwanga wewe dini, unaulizwanga wewe dini gani, si ni kweli? Ukisema Mkristo unapewa Biblia, ukisema Muislamu unapewa nini? Qur'an.
Naam.
Mbona naona kama
Ameingia baridi.
chai imeletwa, nikupe chai?
Nakusikia.
Ndio nauliza, unajua tunapokuwa tunajadili na tunafundishana, na mimi sijakupa maswali mingi wala ngumu, na umenijibu ile ya kwanza haijaandikwa. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuandika kitu ili kiweze kutambulisha, kwa sababu mtu akija akipata mfano, mtu yote hajui Uislamu, hajui Ukristo, ametoka huko badia msituni, alafu aje akute Biblia, alafu afungue asome, atajua ni ya dini gani?
La.
Hawezi jua, lakini lazima iwe imeandikwa. Na ndio maana unaona Qur'ani imeandikwa kudhibitisha. Hebu mpe huyo 3:19, alafu wewe ufanye maamuzi bana. Hebu sikiza hiyo, sikiza hiyo 19.
Qurani 3:19. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Na ndio Waislamu mara nyingi huwa tunajivunia kuwa Waislamu kwa sababu Qur'ani ndio kitabu peke yake kilichotaja dini ambaye wale wafuasi wake Waislamu wanaamini na ni maneno yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Karibu kiti iko hapa. Kaeni hapo, mkae hapo muulize maswali.
Ndio kitabu peke yake, hakuna. Tafuta Gita, tafuta Talmudi, tafuta Biblia, huwezi kuta jina la lile dini ndani ya hicho kitabu.
Eh, kaa.
Ndio hapo lazima wewe usiyekuwa Muislamu lazima uzingatie, uangalie, iwezekani. Umekuta kitambulisho tu kimeandikwa Salim Deda, hakijulikani cha Uganda kama Tanzania kama Kenya, hakina nembo, hakina, itakuwa ni ngumu. Ndio maana kila siku tunawaambia sisi Waislamu tuna bahati kubwa sana na tunajivunia kuwa Waislamu kwa sababu dini yetu imetajwa sio aya moja wala mbili wala tatu.
Allah ndio ametupea dini hii. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 3 aya 19, Bismillahir Rahmanir Rahim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Inasemaje? Bila shaka tena hiyo Winslow mpe. Tena hiyo Winslow sio tafsiri. Hata kwa mantiki yake inasema inna dina inda Allah alislam. Safi kabisa, yaani hakuna mjadala. Kwa hivyo hata mtu ambaye alikuwa anasoma akipata hiki kitabu akiangalia hivi anaona hiki kitabu cha dini ya Uislamu. Haya, mwisho nakupa hiyo 3 5 5 3 leo.
5:3. Leo nimewakamilisheni dini yenu na nimewatimizieni neema yangu na nimetizieni neema yangu juu yenu na nimekuridhieni Uislamu uwe dini yenu.
Ndio juu yenu. Ehe, uwe Winsley mpe
Tontowiwa.
Winsley. Kwa imani yetu sisi hatuna shaka 100%. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala Jalla wa Ala, anasema bila shaka, au leo nimekukamilishieni dini yenu, nimekutimizieni neema yangu juu yenu, nimekuchagulieni, nimekupendeleeni, nimekuridhieni Uislamu uwe dini yenu. Tena kwa lugha ya Kiarabu vizuri, waraditu lakum islama dina, nimekuridhieni, nimekuchagulieni, nimekupendeleeni, vile utakaotafsiri Uislamu uwe dini yenu. Wesley, unasemaje hapo
Kuhusu nini? Kuhusu nini?
kuhusu hiyo?
Unajua sasa mimi siamini Qur'an.
Sijakwambia uamini, nimekutolea thibitisho kwa nini sisi Waislamu tunasema Uislamu ni dini ya Mungu na kitabu cha Qurani kitabu cha Mungu, kwa sababu mimi na wewe ukuandika Biblia si kuandika Qurani, tumezikuta. Kwa hivyo lazima tuziweke kwenye mizani ili tujue ni gani na mwongozo, kwa sababu wewe huwezi hata gari ikitengenezwa Isuzu ina manyo ya kitabu cha Isuzu namna ya kuoperate. Haiwezi kuwa tu gari imetengenezwa haina lebo, haina nembo, haina manyo. Manyo yako ni Biblia. Dini yako lazima iwe katika aya imetajwa, lakini ikikosa basi kuna hatari kubwa. 3:85 Qur'an.
Qurani 3:85.
Ndio
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutueleza.
Anaendelea kusema, nimeona mwingine akikuuliza hapo, hebu Abdulrazak kukaribishe, kuna shaka, kama kuna shaka mwambie akae tu.
Naam, aliuliza nimesoma wapi, ndio nikamuonesha. Ameshangaa sana, amesema hiyo dini umesoma wapi? Kuja kuja brother, ukae, tunafundishana.
Mwache basi kama hakuna hapa hatubishani jamani. Kama kuna mtu anakuja hapa kubishana, we are not ready.
Yes, akae sana.
Sisi tuna kazi za kufanya. Shabani juzi aliambiwa hapa anasimamia kampuni za watu, wako hapa kwa mkopo. Mwalimu wangu Abasi hapa kibarua chake kidogo anafanya, si eti hatuna kazi, tuna kazi za kufanya. Mwalimu wangu ule Abdurazak ni mfanyabiashara, hapa tuna kazi. Alikitonga ako huko na analima sukuma huko nyumbani na viazi huko Gerega. Watu wana kazi za kufanya. Kwa hivyo hatuna muda wa kuja kubishana, tuna muda wa kuja kufundishana, kwa sababu ni jukumu tumepewa. Wewe ukikaa kanisani na mimi nikae msikitini, hatutaweza kufahamiana. Wewe utasema Mungu ni wangapi, mimi nitasema Mungu ni mmoja, wewe utaweka hivi. Kwa hivyo tukifundishana ndio tunapanuka zile akili. We teach each other by an open mind. Tunafundishana kwa kuwa mwawazi kiakili na kifikra. Soma hiyo aya.
Inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye
Inasemaje? Ndio. Ehe. Ndio.
akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Hiyo ndio Islam. Whoever sets a religion other than Islam, it will never be accepted of him, and in hereafter is going to be one of the great losers. Kwa hivyo ukisema Mkristo, waambie nyumbani, ukifa wachukue petroli, wachukue na kuni, wakuzike nayo, ili Mungu kazi yake iwe nyepesi. Unaenda kuchomwa. Mpe maji, mpe huyo Wesley. Una kitu ya kujitetea? Unajua hapa ni kama kotini. Una kitu ya kujitetea?
Sasa haya ni maoni yako.
Asante. Mpe huyu naye nimsikize. Alafu jamani, rafiki yangu, habari?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kennedy.
Kennedy. Mkristo. Kennedy. Sasa hapa tumekuja tu, ndio maana hata nikauliza ule swali. Una swali ama mimi nikuulize swali?
Nianze lako.
Nianze la. Kwa hivyo wewe Mkristo, dini yako gani?
Ni Mkristo. Mkristo.
Mkristo mfuasi dini
Dini inamaanisha mimi ni Mkristo, ni mfuasi wa Yesu.
ndio maana ya dini.
Yeah.
Hapo si umechanga huyu Timotheo wa kwanza 6:20. Hapo umenitupisha mbao ukanichanganya ukanimix, sijui kama huko ndio Kariakoo ama huko ndio Mbeya basi. Umenichanganya kabisa, sikiza hii.
Isa anataka dini
Ai! Yaani Mkristo, maana Mkristo mfuasi kama sisi Waislamu, dini yetu Uislamu eh.
Uislamu.
Hata kwenye Kiingereza, we are Kenyans, our country is Kenya.
Inasema Timotheo wa kwanza Kenya.
That's short and precise yani. Kidogo mimi ndio akili yangu nilipata accident, nielewe tu ndio huwa kidogo sijielewi. Nilipata accident kichwa kidogo ikavurugika. Lakini naona naanza kurecover, narudi, I'm coming back to my senses.
First Timothy chapter 6 verse 20.
Very good my teacher.
Timotheo ya kwanza 6:20 tunasoma ya Kiswahili.
Inasemaje?
Timothy, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
Ewe Timothy, ilinde hiyo amana na mambo yasiyo ya nini? Ya ufuasi.
Ya dini. Maneno ambayo si ya dini jiepushe naye.
Wewe Abdurazak, muoneshe huyu. Wewe Abdurazak, unajua shida yako wewe unasoma mambo yako kwa Biblia.
Huyu ameenda shule amesoma.
He Timotheo, ilinde iliyo amana, ujiepushe na maneno isiyo ya dini. Eh? Yasiyo ya dini.
Leteni Joseph, muelezeni kiti ka Joseph, unaletewa kiti, mpeni Joseph kiti hapo. Kwa hivyo ndugu yangu kuna weka, wiste kiti itakuja bwana. Hapa tuna viti na Waislamu. Kesho ni Ijumaa. Kesho ni Ijumaa. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Tusemeni
Inshallah.
Inshallah.
kesho ni Ijumaa. Hata kama Shabani kuna tangazo alitangaza, lakini wewe nenda pale. Nunua kiti moja, kiti mbili, kiti tatu. Lete Muislamu. Mwenzako amenunua generator, mashini, microphone, speaker. Wewe unangoja alafu wewe unataka kwenda mshindane naye kuingia pepo. Kiti Waislamu zinatushinda kiti. Mwenzako kanunua viti viwili, sijui ni nani, Mungu anamjua, mpe kheri. Watu wakalie, wazee wetu wanakuja wanasimama, tuna viti moja mbili. Zingine baada ya corona store ikatupwa zikaibiwa, maana ilishindikana rent ya kulipa. Mwaka mmoja na nusu ikashindikana rent ya kulipa.
Miaka 2, miaka 2.
Shekhe, nunua kiti, na kama sio wewe ukitoka huko ukija muhadhara, nunua kiti njoo nayo. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Waislamu sikia. Tusemeni inshallah. Waislamu tusemeni inshallah. Kwa hivyo wewe jipange, kama uwezi mnashikana watu wawili mnanunua kiti moja, au una uwezo nunua kiti tano, nunua kiti 10. Last time hizi vitu bana, mmoja alijitolea viti 25. Takbir. Hizi viti ambao unaona zimebaki, mtu mmoja alinunua viti 25 kwa shilingi 700. Hebu weka hesabu. Jamani, dini ya Mungu haikwendi hivi. Dini ya Mungu inataka sawa sawa. Mwanangu, chai hiyo nashuka na mic. Alafu jambo la pili, Waislamu, alhamdulillah, leo hatuambii mkokoteni, hatuambii mafuta. Sasa nipozee kidogo hapo, maana juu utaniweka kwa ita. Kile ninachoomba Waislamu.
Haya, nani?
Huyu ndio next alafu baada ya Yusuf.
Haya, habari yako?
Nzuri sana.
Nakusikiliza.
Asante sana kwa kunisikiliza. Yeah.
Una jambo la kusema la kuhusu mambo ya Mungu? Kama hauna, tupeane sehemu nyingine. Mpatie Josefu. Habari yako?
Salama.
Mzima?
Kwa mzima.
Lete maneno nisikie.
Maneno yako hapa.
Ehe.
Kuna kheri.
Kuna somo ambalo ulikuwa unanifundisha lakini haukukamilisha kunifundisha.
Ana kheri.
Aha.
Ukisoma Qur'ani sura ya 15:9, Allah anasema ameiteremsha Qur'ani na yeye atafanya nini?
Atahifadhi.
Atailinda.
Haya.
Ukiangalia Qur'ani
Ndio.
uende kwenye hadithi za Mtume utapata ikisema kwamba kuna baadhi ya aya za Qur'ani kama rajim ambayo haipo. Kama umesoma hadithi za Sahih Bukhari, kuna ingine ambayo inasema kuna wakati Mtume alikuwa amekufa, kuna mnyama aliingia kwa nyumba akala baadhi ya hizo aya katika hadithi.
Mimi ningependa kujua ya kwamba vile Allah alisema atailinda Qur'ani, alikuwa anamaanisha nini, na je, kweli aliilinda?
Sasa swali lako ni zuri, naomba niongezee kidogo hii, sio hapo hii. Swali lako ni zuri na sawa. Mwenyezi Mungu anaposema inna nahnu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Inapozungumziwa swala la kuhifadhi Qur'ani au kuilinda Qur'ani, Mwenyezi Mungu anakusudia ni ile kutia mikono Qur'ani, yaani watu wakaweka mambo yao ndani ya maneno ya Qur'ani ya Allah aliyoteremsha. Na ndio maana katika suratu Al-Qalam Mwenyezi Mungu anasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wacha hao hata Muhammad mwenyewe, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, hata kama Muhammad mwenyewe naye angekuwa ameweza kuongeza baadhi ya maneno au akatoa baadhi ya maneno aliyoambiwa aseme kisha akasema vingine au akapunguza, la akhadhna minhu bil yamin, tungemshika Muhammad kwa mkono wa kulia, thumma laqata'na minhu alwatin, na tungemkata mshipa mkubwa wake wa moyo, tungepoteza maisha yake. Kwa hiyo inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusiana na watu walikuwa na desturi, vitabu vya Mungu vikishuka wanatia mikono, wanavuruga, wanaharibu, sawa sawa kama ilivyofanya Taurati na Injili. Na ndio maana sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna nahnu nazzalna dhikra, anaishusha vipi hiyo Qur'ani? Anaishusha katika kifua cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakuja ndani, tofauti na zile pages ambazo zilikuwa zamani. For example, kama alivyosema katika hadithi katika Sahihi al-Bukhari, jamaa akaingia katafuna zile pages zenyewe zilikuwa pale, umeelewa vizuri? Doesn't mean ya kwamba Qur'ani imetafuna imeondoka. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anateremsha Qur'ani alikuwa akiwahifadhisha masahaba zake, walikuwa wakihifadhi ile Qur'ani. Kwa hiyo wengine wale waandishi walikuwa wakiandika. Hata nafikiri kuna Mkristo mmoja aliyekusilimu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika Sahihi Bukhari pia tumeelezwa, akajifunza Qur'ani kwa Mtume, aliwahi kuandika suratu Al-Imran, umeelewa vizuri, na sura nyingine pia. Kwa hiyo ile kuhifadhi inakusudiwa ni ile kutokutiwa mikono ya watu ndani ya Qur'an, sio vile kama imeandikwa pengine in pages alafu ikaenda pages ikaenda ikaoza huko, umeelewa vizuri, ikapotea katika hivyo. Sio hivyo, inamaanisha ni kuto kuwekwa mikono ya watu ndani ya Qur'an ya maneno ya Mwenyezi Mungu.
So una maana kwamba Qur'ani iliyoteremshwa kwa Muhammad ndio hii tuko nayo hapa.
Hiyo ndio Qur'ani hiyo tuliyokuwa nayo ndio hiyo, ilikwenda awamu baada ya awamu, mwaka baada ya mwaka, miaka ikaenda mpaka ikafika leo. Mimi na wewe Yusuf tunasoma ndio hiyo hiyo tu. Tofauti tu ni kwamba hiyo iliyo mezani imechapwa na Sheikh Abdallah Farsi.
Qur'ani ilikuwa kwa harufu ngapi?
Qur'ani, asante sana.
Aha.
Qur'ani ipo katika sab'atu ahruf, ipo na ahruf saba, sab'at qira'at min al-Qur'ani al-azim.
Hapa kuna kirati ngapi? Kuna ahrufu ngapi?
Asante sana. Hiyo tuliyokuwa nayo ni
Unaanza kucheka.
Najua ananichekesha Alikitonga.
Sasa hii ni ya nani sasa?
Unajua nini?
Tueleze.
Ananichekesha huyu Alikitonga. Anasema yani Joseph alifanya msomi siku hizi. Unajua Joseph, nakupenda kwa sababu unajaribu kuamsha Waislamu na kuonyesha Waislamu kwamba kweli unapiga hatua. Walivyokuwa wamekuzoea zamani, sasa hivi kidogo kuna namna nyingine. Hii tunaisoma ni Khatu Uthmania. Mnapata vizuri bana, ambaye ni Hafs. Kwa hiyo hii Qur'an ambayo kabisa.
Ni riwaya tu Hafs.
Kwa hiyo na hiyo ni Khatu Uthmania.
Aha.
Kwa hiyo hiyo Waislamu tunaisoma, maana kuna qira'atu sus. Umeelewa vizuri bana? Hizo katika qira'ati hizo. Kwa hiyo hii sisi tunaisoma ni Khatu Naskhi ambaye ni Khatu Uthmania na ambaye ni ambaye hii ni Hafs.
Ndio tunaipiga. Na bado kuna ya Warsh. Umeelewa vizuri na nyinginezo.
Na kuna Galun.
Kwa hiyo sisi tunasoma kile ambacho
Ngoja, kuna Aduri. Sasa huyu jamaa huyu anasema Farsi.
shika vizuri basi hiyo kitabu bwana.
Anasema Farsi ana kirati. Farsi ana riwaya. Mimi nauliza wewe Shabani, hii ni tafsiri bwana. Sasa tena tukuweke kwa madrasa. Nasema huyu ni Farsi.
Sasa nyinyi mnabishana na nani bwana, unaongea na mimi?
Sikiza, mimi
Tatizo lako Josefu, unaongea na mimi unamweka Abdulrazak. Hebu Abbas kanisomee pale. Abdulrazak anakoroga sasa hivi kashaanza.
ananikoroga ananiambia
Nenda Abbas, subiri ngoja ja Abbas asome. Maana yule Abdulrazak namjua mwenyewe, anataka kufafanua hapo, anataka kutoa hadithi na aya, anataka kuleta na vitu vingi hapo mezani.
anasema sasa mimi ningependa kufahamu.
Tena leo kavaa suti, nitakoma.
Yuko karibu kubatizwa na mimi nitambatiza mwenyewe mimi.
Abatizwa kwani suti ni ya Wakristo? Aliyekwambia suti ya Wakristo nani?
Nani?
Mtu wa kwanza kudesign suti Muislamu historically.
Alikuwa anaitwa sawa sawa.
Ni sawa sawa, ninataka uone ubishi.
Hamna shida. Mimi nauliza sasa,
Twende mpaka Abdurrahman leo kavaa kaunda suti, leo watu mmeamua.
sikiza Shabani.
Ehe.
Sasa kuna riwaya ya Hafs ndio hii iko hapa mezani.
Ndio.
Kuna riwaya ingine ya Aduri, kuna riwaya ya Galun, kuna riwaya ya Warsh.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa Allah aliteremsha riwaya gani?
Zote hizo. Unajua hiyo ndio the secret of the Quran.
Aha.
Yaani the book of the Quran, unaelewa vizuri bwana?
Ehe.
Yaani ina siri yake. Na ndio maana si wewe tu kuuliza leo. Nakupa tukio ambalo lilimkuta Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Huyo ni khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khalifa wa Kiislamu, na yeye ndo mtawala wa pili wa Kiislamu baada ya kuondoka Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Ili tukio la hizi ahrufu na yeye kumkuta. Siku moja Sayyidina Umar alikwenda msikitini akamkuta Hishami. Mlipata vizuri bwana? Alimkuta Hishami anasoma Qur'ani Suratul Furqan. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Allahu akbar. Hiyo aya, hiyo sura hiyo. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Mimi siachi Uislamu kwenda kwenye ugalama, siachi. Sasa Sayyidina Umar alimkuta Hisham ibn Malik anaisoma Suratul Furqani, akaenda akamsikiliza, kila akisikiliza na naelewi elewi, akamuuliza, bwana, wewe unasoma nini? Akamwambia, mimi akra'ul Qur'an Suratul Furqan min ghairi ma tofauti na alivyosikia yeye Sayyidina Umar ile sura ile ile moja ile kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar akamuuliza, tunasoma nini? Anaambia nasoma Qur'an. Sura gani? Suratul Furqan. Ile Suratul Furqan unasoma wewe? Anaambia ndio hiyo hiyo nasoma Suratul Furqan. Ai, Sayyidina Umar akasema ngoja. Akaondoka huyo kokoro kokoro. Beberu beberu mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifika kwa Mtume akamwambia Mtume, ya Rasulullah, sami'tu Hishami yaqra'u Suratul Furqan min ghairi ma qara'taniha. Anamwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimemsikia Hishami anaisoma Suratul Furqan min ghairi ma qara'taniha, tofauti na wewe ulivyotusomea yasie. Yani anasoma tofauti kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ni kweli umemsikia Hishami? Akasema ni kweli nimemsikia Hishami. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda kamlete Hisham. Sayyidina Umar akaenda mpaka pale msikitini akamchukua Hisham. Na unajua Sayyidina Umar akikuchukua sehemu akuchukui hivi hivi tu. Hakuta unasoma kitu akieleweke kwa kitu kirahisi rahisi tu. Kuna namna fulani anaondoka na wewe, au sio? Nafikiri mshanielewa. Kama vile polisi wakitaka kuchukua mtu mahala, unaona bana, hata kama yule mtu ana hatia na mtu akubali sawa, twendeni pamoja, lakini hawaridhiki. Yaani katika training zao hawaridhiki unless mpaka wakufanyia intimidation kwanza kidogo uone kwamba kweli hawa ni jeshi la polisi. Sio unaleta dharau mbele za ile uniform. Wanakukamata hapa, unainuliwa miguu inakuwa hivi juu. Alafu wanakuvisha na pingu na pengine kama ulikubali twendeni. Unaona hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa Sayyidina Umar akaondoka na Hisham akaenda naye mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipofika pale Hisham amekaa pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Hisham, ulikuwa unasoma Qur'ani? Akasema ndiyo. Sura gani? Akamwambia Suratul Furqan. Ikra kama qara'ta, isome kama ulivyokuwa umeisoma. Sasa Hisham yuko in front Mtume wa Allah, akaanza kuitwanga Suratul Furqani min ghairi ma sami'tiha, yani tofauti na vile ambavyo Saidna Umar alivyokuwa amesikia kwa Mtume na Hisham akaisoma vile vile alivyokuwa anaisoma Saidna Umar alivyokuwa anamsikia kule. Saidna Umar sasa akawa sasa anamwangalia Hisham anavyosoma, alafu anamwangalia Mtume usoni, labda pengine kama kuna changes, labda pengine Mtume ataonyesha ile reaction fulani kwamba unasoma vitu sio, umeelewa eh? Sasa Mtume anamwangalia Saidna Umar, anamwangalia Hisham na huko anasikiza Qur'ani. Kidume kinatwanga Qur'ani. Hisham katembea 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 katembea, alipomaliza sasa na Umar anasubiri sasa judgment itakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saidna Umar, akamwambia hakadha nazalat, hivi anavyosoma huyu ndivyo ilivyoshuka hivyo hivyo. Saidna Umar, imekuwaje bwana mtume wa Mungu bwana, huyu mtu kasoma kitu sija kusikia bwana. Anamwambia hakadha nazalat, hivi alivyosoma Hishami ndivyo hii Qur'ani, hii sura ilivyoshuka. Alafu Mtume sallam akamshika Saidna Umar hapo, kwa sababu alikuwa kana kama Saidna Umar kidogo kama ana mashaka ile kama ya kuchanganyikiwa, inakuwaje bwana sura hii, alafu asome vingine, sisi tumesikia kuna tusomea vingine, alafu tuambie hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akamwambia kwamba innal qur'ana nazalat ala sab'ati ahruf, Qur'ani imeshuka katika ahruf za aina saba. Majmuu ya wanachuoni wanasema sab'atu ahruf ay sab'at qira'at, ni qiraa za aina saba. Umenielewa vizuri?
Aha.
Kwa hiyo sasa Mtume sallam akamwambia Saidna Umar, soma unavyoweza wewe. Umenipata vizuri eh? Soma unavyoweza wewe, yaani kile kisomo unachokiweza wewe basi kisome kile unachokiweza wewe. Kwa hiyo kile ambacho wewe umesikia kwangu mimi nimekusomea nyie, basi wewe soma vile ambavyo umesikia kwangu mimi nimekusomea. Umeelewa vizuri eh? Faqra ma tayassara min alquran. Tena aliambiwa ya kwamba isome unavyoweza vile ambavyo wewe umesikia kwangu nilivyokusomea, lakini hakadha nazalat. Na Mtume alifanya matukio mawili pale, alipomwambia Hishami soma, Hishami akaisoma. Mtume sallallahu alayhi akamwambia hakadha nazalat, kisha akaambiwa Saidna Umar, na wewe isome na wewe. Saidna Umar naye akaisoma Suratul Furqani vile ambavyo yeye akasikia kwa Mtume alivyokuwa anaisoma. Umeelewa vizuri eh? Wote wawili walisoma ile sura. Alafu alipomaliza Saidna Umar, Mtume akamwambia hakadha nazalat, na hivi nilivyosoma wewe ndivyo ilivyoshuka. Kwa hiyo huyu imeshuka hivyo na huyu imeshuka hivyo. Sasa hapa ndo kuna siri sasa ya Qur'ani. Siri namna gani? Hata maswahaba wenyewe wengine ambao kuna lahaja, mnielewa vizuri eh? Lahaja za wale watu wengine, Qur'ani kuja kwao, hawa wakawa wanachanganyikiwa, mbona iko hivi? Kwa sababu Waarabu, Kiarabu kinatofautiana sana, mnielewa vizuri eh?
Naam.
Sana, na nafikiri wewe umefanya research zako, umesoma hata unakuta kuna Kiarabu, unaweza kukuta Mwarabu anaweza akasoma Kiarabu mara tatu tofauti. Kuna Kiarabu cha kawaida fusha, kuna amia na kuna vurugu zingine. Umeelewa vizuri?
Naam.
Kwa hiyo Qur'ani imekuja mifumo kama hiyo. Kwa hiyo hizi ni ahruf, maana yake qiraat, na watu walikuwa wakisoma na ndivyo Qur'ani.
Ni sawa. Sasa hawa watu umeniambia wawili hawa wameshikana, wameenda kwa Mtume, wanamwambia Mtume, nimesikia wewe kusoma Qur'ani tofauti na mimi.
Na huyu
Hawa watu wote walitoka Maka, sawa sawa. Hawa watu wote walikuwa kabila moja.
Sasa leo kuna kitu kimoja.
Naam.
Pale Maka wamekusanya Waarabu tofauti, unajua.
Aha.
Pale kuna Makuraishi, mnipata vizuri eh?
Aha.
Kuna makabila tofauti tofauti sana yako pale. Na ile ilikuwa ni sehemu ya business.
Naam. Hisham alikuwa kabila gani? Sababu unaweza tafuta na upate.
Ilikuwa sikiza vizuri.
Hisham alikuwa ni Koreshi.
Taratibu, sikiza Sikiliza nikwambie, unajua Qur'ani ina siri moja.
Huyo mwingine alikuwa ni Koreshi. Naam. Ehe.
Hata mimi Shabani naweza nikasoma kiraa hii na nikasoma kiraa nyingine, lakini bado mimi ni Mwafrika, bado mimi ni mweusi.
Yaani mfano ni kama Mluya aongee Qur'ani kwa Kimaragoli na aongee tena kwa Kinyoro.
Mfano, si hivyo.
Aha.
Si Kimaragoli.
Ni sawa, nieleze.
Kimaragoli hakipo bana.
Ni nini hiyo?
Yaani Qur'ani sio Kimaragoli.
Aha, ni nini? Qirati ni nini?
Mbona kwa watu wa Mondohomoni.
Qirati ni nini?
Mbona kwa watu wa tulia kwanza.
Naam, ni nini? Tofauti. Wanasoma aya moja, sura moja, mmoja anasoma tofauti, mwingine anasoma nini?
Yaani hizo, sikiliza basi.
Tofauti. Na Allah ameteremsha sura moja inasomwa tofauti. Kwa nini?
Ndiyo, na hiyo yote hiyo tofauti yote kaisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa nini? Na yote ni Qur'an.
Yaani hizo tofauti unazosikia si kwamba wala amejianzishia wenyewe, yaani Mtume alizisoma kwa hao watu katika different ways. Unaelewa vizuri eh? Lakini one sura, unapata vizuri, one revelation, one message.
Lakini mtume mwenyewe kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu ndio alikuwa anamuelekeza isome hivi, isome hivi.
Sasa nisaidie tu hapa kidogo.
Subiri.
Suratul Furqan iko hapa. Huyo Abubakar alisoma vipi?
Hishami. Sasa mimi bwana ile sijui.
Hisham alisoma vipi? Haujui ile Hisham alisoma?
Taratibu bwana, ile mimi sijui ile kiraa.
Ile ya Hisham.
Taratibu ile sio ile nikujibu kidogo.
Ehe.
Unajua sasa tukienda hivyo mimi bwana kuna kiraa zingine sizijui. Katika yani na ujanja wangu wote unavyoniona.
Sasa wewe haujui Qur'ani. Kwa sababu kama hujui Hisham alisoma nini?
Sio sijui Qur'an.
Na
Yosefu, kuna vitu vingine sio vya kubishana ndugu yangu.
hata sikubishana.
Hebu tuelewane kidogo. Hebu tusikilizane.
Kidogo tu alafu nitakuwa.
Sio eti lazima uonekane tumenibana.
Sio nakubana, sio nakubana.
Sio basi nisikilize.
Nauliza hii iko hapa ndio Hisham aliisoma ama hii ndio Abubakar alisoma?
Hii ni Hafsi, sio hiyo. Ingekuwa ni hiyo, maanake hii Makuraishi wanaifahamu kwa sababu tena ni khatu naskhi, khatu Uthmania, na Uthmani ni Mkuraishi, ndio maana nachokwambia ni hivi, sikia vizuri. Sasa hii kuna kiraa, kuna kisomo kingine tofauti, lakini sura ni hiyo hiyo. Unaelewa?
Nasema hii iko hapa ndio ya ile Hafsa huyu alisoma, Abubakar alisoma ama ni tofauti na hii?
Hamna Abubakari pale bwana, kuna Umar na Hisham.
Omar alisoma.
Alisoma hivyo.
Na Hishami?
Sasa ile kisomo sio mimi sijui.
Ile Hisham alisoma hujui. Kwa hivyo kuna Qur'ani hapa tunaongea haipo.
Ile kisomo Bwana unataka tubishane Kisa ni ubishi kwa sababu Hapana, hebu mpe maiki.
Alisoma gani? Hapana.
Sio Qur'ani, Qur'ani ni ile ile. Kisomo. Jamani, huyu mtu anashindwa kuelewa. Narudia tena, sio Qur'ani, Qur'ani ni hiyo hiyo. Kisomo.
Ni kama watangazaji, ni kama watangazaji.
Jamani, huyu mtu sijui yaani tumueleweshe. Lakini tatizo lako Yosefu unafanya makusudi. Wajifanya kama vile hichi ni kisomo mfano. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha.